Kuna Chemical. Chemical, mambo?
Poa poa, niambie ndugu yangu.
Wema?
Kwema.
Tunakutana baada ya kutoka Ulaya huko. Au vipi, muda mrefu?
Nitoka Ulaya afu nikakaa Tanzania kidogo, watu wasije kusema mbona kama mweusi? Katoka Ulaya kweli kweli.
Sasa ukija Tanzania sina maana unakuwa mweupe. Ukiwa Ulaya unakuwa mweusi.
Hapana. Ah, we baridi la kule liko tofauti. Huku nimepigwa na jua siku 5 tu alafu ile. Ila fresh, nimefurahi kupaona nyumbani, nimepamisi sana, nimemisi vyakula.
Okay.
Kwa hiyo yeah.
Bwana, karibu sana.
Asante.
Leo tupo kwenye event, of course ni workshop ambayo kwa kiasi kikubwa nadhani umechangia kuiandaa hii.
Yeah, kweli.
Mimi nataka nijue for first time wakati una plan kuliwazo lije Tanzania, kwa sababu kuna nchi zaidi ya 6 hapa.
Niseme tu nimpe credit pia mwanangu Dr. Ichumbak, kwa sababu mwanzoni wakati tunaongea hili swala sikuchukulia hivyo. Jua tu bana inabidi tuite wasanii kutoka sehemu nyingine tuje tufanye tulichokuwa tunakifanya. Sisi ni kutumia muziki kuongelea mambo ya culture. Tumeimba nyimbo kama Kilwa Yetu, sijui Climate and Heritage, Bahari Yetu. Kwa hiyo kidogo tukasema sasa hivi i expand, maana ni imekuwa tu Tanzania. Hebu i expand basi tujaribu kuleta na watu wengine, lakini wazungumzie utamaduni wao kutoka kwenye nchi tofauti tofauti na kidogo iwe ya Kiafrika. Kwa hiyo tumeanza na East Africa hivyo. Kwangu mimi naona ni zuri kwa sababu mwanzoni nilianza kama wazo, ikaja kama proposal, ikaja ikakubalika. Kwa hiyo yeah.
Kama kweli sasa hivi tuko likizo tumerudi au kuna namna gani mpita hapa tu turudi hapa?
Naweza kusema kwamba nimerudi kwa mambo mawili au matatu, lakini kimoja ilikuwa ni kufanya research. Kwa hiyo nilipofika hapa nilienda Ngorongoro, I mean Laetoli, kule kuna research ambayo nilikuwa naifanya. Na baada ya hapo sasa kazi nyingine ilikuwa ni workshop. Kwa hiyo nitafanya hii workshop kwa sababu na mimi ni part ya workshop, na vitu vingine vingi ni research kufanya mimi mambo yangu ambayo yananihusu kwa Tanzania. Shule yangu inakuwa inaniruhusu kutoka kule na kuja huku kama kuna jambo la mimi muhimu kuja huku kufanya. Yeah.
Mapokeo ya ngoma zile ambazo ulikuwa unafanya before hujaenda chuo ilikuwa ni tofauti na ngoma za nyuma zile ambazo zikuzifanya, na maanisha Kilwa Yetu. Mapokeo yake yalikuwa sio makubwa sana kama vile ambavyo tumekuzoea. Unafikiri ni kwa sababu gani?
Nyimbo kama za Kilwa Yetu, I mean za cultural heritage. Kwa upande wa naweza kusema kwa kuiongelea in a perspective ya kiacademic, mapokezi yake yalikuwa makubwa sana, kwa sababu sio kitu rahisi mtu kuimba mimi nahisi ushaona aina za hizo nyimbo. Sio kitu rahisi yani mtu kuimba labda nyimbo labda naiongelea sijui nini afu ikawa watu wakaisikia, kwa sababu watu wanataka tu kusikia clubbing, watu wanataka tu yani nyimbo za kupati na nini. Kwa hiyo ukiimba kitu ambacho kiko nje kidogo, inakuwa watu ambao wanasikiza maana yake ni genuine, ni wale watu ambao wako tayari kujifunza, umeona. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwa upande wa trendings wa ma YouTube inawezekana haijafanya vizuri sana, lakini ukilinganisha zile nyimbo na labda kwa perception sisi ambao tulikuwa tunaifanyia, ni kwamba zile nyimbo afu kaangalia labda na vitabu, kwa sababu nyimbo nyingine tume translate, tumefanya kama ku translate academics work. Kwa hiyo ukizilinganisha pale unaona utofauti ni mkubwa sana, na ndio maana unaona kwa upande wa huku, kwa upande wa hapa leo it's a huge thing, kwa sababu imepata mapokezi makubwa kwa upande huu, kwa upande wa perspective hii. Yeah, lakini pia zinafanya vizuri. Nyimbo kama Kilwa ni naweza nitolee mfano nyimbo kama Kilwa Yetu. Nyimbo kama Kilwa Yetu imefika sehemu ambazo inawezekana sisi kutokana na umbea ambao tunachaguaga kuuchukua inawezekana tusione, lakini imeenda UNESCO, inatumika kwenye vikao vya UNESCO, umeona? Na UNESCO tunajua ni institution kubwa, inatumika kwenye institution kubwa sana kwenye kufundishia, kwenye vyuo pia mbalimbali. Hizi nyimbo zinatumika kufundishia na nini hivyo. Yeah.
Baada ya kufanya hizo nyimbo, kuna aina za marafiki ambao umebadilisha, umeingia na marafiki wapya?
Yeah, of course, of course. Lakini wengi ambao wana engage, wanajiengage na mambo ya taaluma. Kwa hiyo nimejuana na watu wengi, lakini pia kupitia hizi nyimbo ndo nilipata nafasi mimi ya kwenda pia kusoma nje. Kwa hiyo niseme tu kwamba zimenibadilisha kidogo kuona okay, inabidi nitafute Chemical msanii, Chemical wa unajua wantajioa nini na Chemical fulani hivi mwingine ambao naweza kumuintroduce sehemu ya watu wengine wakamnanili. Kwa hiyo niseme tu kiukweli imeniletea watu tofauti kabisa wawili, kwamba kuna watu ambao they are fan wa hizo nyimbo za aina hiyo na kuna nimebaki pia na fan base yangu nyingine.
Karibu na serikali sasa hivi.
Siwezi kusema mimi siwezi kusema serikali, naweza kusema wote ambao they want positive changes, lakini wale wote ambao wanathamini urithi. Yeah, wanathamini urithi. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anathamini urithi na anathamini tamaduni yake, nimeweza kuwapata ma archaeologists manini hivyo, wote watafiti na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeah.
Sawa, tumeshare heritage hapa Tanzania. Umeenda Scotland. Unaweza ukashare na sisi kidogo utamaduni wa watu wa kule upoje? Kitu gani kilikusumbua baada ya kufika mara kwanza? Kitu gani kigumu sana kukizoea?
Kitu ambacho kilinisumbua na ambacho pia ni kigumu kukizoea ni vyakula. Naweza kusema. Mimi nakumbuka kuna kipindi nilishinda wiki nzima nakula tu mkate kwa sababu kila ninachokula siwezi, nakula hiki natapika, sio nafanya hiki. Unajua? Kwa hiyo nikasema okay, kwamba njia nzuri ya mimi kusurvive nitakuwa nakula mkate na mtindi. Kwa hiyo kusema kweli vyakula vyao bado ni kazi sana mimi kuvizoea, bado ni kazi sana kwa sababu wana vyakula tofauti. Ndio unaweza ukaikuta ndio hii ni nyama ya ng'ombe, lakini ladha yake iko tofauti. Unaweza kukuta hii sijui nyama ya kuku, sijui huu ni mchele. Kuna siku nijaribu kupika ugali, sijui ugali umetokaje rafiki yangu. Kwa hiyo yani vipo vitu ambavyo viko huku lakini ladha zake ni tofauti. Kwa kusema kweli niseme tu kwamba ni kitu ambacho chakula sijui itachukua muda gani kukizoea chakula chao. Kimenishinda. Lakini pia baridi linatesa. Baridi ni kipengele. Baridi unaamka asubuhi naenda mpaka sijui mpaka 3 ama mpaka ngapi baridi, afu kukiwa kuna upepo ni inakuwaje? Yaani kuna ule upepo fulani hivi mpaka unakupepesuka. Yaani unapepesuka. Yeah, kwa hiyo nimefurahi kuja kipindi hiki kwa sababu kipindi hiki ndio baridi kule limeanza, lakini kuna zile kipindi cha baridi sijui giza linakuwa linawahi kuingia. Kwa hiyo unakuta kule ikishafika saa 9 giza, saa 9 mchana. Kwa hiyo sasa ni vitu ambavyo nilikuwa sijavizoea huku. Yeah, lakini hivyo.
Tumalize kidogo. Sasa hivi utoaji wa project unapungua kidogo kwa sababu kwa shule.
Naweza kusema kwamba na focus kidogo na huku kwa sababu mimi naaminigi kwamba kitu kama shule ni kitu ambacho kina muda kinaisha. Naamini mimi bado naamini hivyo kwamba kipaji kipo siku zote, hakiwezi kuisha. Na ndio maana kuna kipindi nilikuwa nasoma nikaga kama mwaka sijui sijatoa ngoma, nikaja nikatoa tena ngoma zikafanya vizuri. Umeona? Kwa hiyo nachoweza kusema sasa hivi najaribu kufocus huku, lakini na kuwatafutia kitu kizuri cha kuwapa kwa sababu watu wengi wanajua kia mikoa anasoma na nini. Kwa hiyo natafuta kitu kizuri cha kuwapa, lakini yeah, naamini kuna ngoma nyingi nimetoa, naweza kuzisikiliza, lakini sasa hivi kidogo nataka ni focus huku. Yeah.
Kuna kitu chochote kimisi tuko Tanzania ulivyokuwa huko?
Hey, chakula. Nimefika tu siku ya kwanza nasema jamani nataka ububa maharage. Mimi napenda sana wali maharage. Kwa hiyo nimefika tu siku ya kwanza. Yaani jamani mimi nitafuteni wali maharage. Kwa hiyo inakuwa inanikata saa nyingine nikija kwenye sehemu ambazo nikipelekwa sehemu ambazo bado naona vyakula vya kule. Sijui manini, masausage, yani nakuwa kidogo naona nataka nione vyakula vya Kiswahili. Kwa hiyo kusema kweli nilifurahi kitu cha kwanza kukiona ambacho kilikuwa chakula, lakini washikaji unajua zile kutoka out za kule nishaenda out, lakini si enjoy kama ninavyo enjoy huku, siuelewi mziki wao. Unaenda unajua wazungu wanaruka tu club hivi. Kwa hiyo usikii bia tamu, usikii nini. Yeah, lakini nimefurahi, jua tu ndo limeni heli kwa sababu ya hivyo, lakini so good.
Mwisho ni kwamba umefika una siku 5 hapa. Bahati nzuri katika ndani ya hizo siku 5 bana,
Baada na siku moja.
Siku moja. 5 ulikuwa wapi?
5 nilianzia Ngorongoro. Kwa hiyo nilitoka kule direct nikaenda Kia, afu ndo nikaja kwa.
Bahati nzuri hata huko Ngorongoro najua ulipata access ya kusikiliza ngoma kadhaa za washikaji. Montra bwana akatoa diss track moja ya moto sana. Of course Max naye kajibu. Kuna kama kwa utaratibu hivi kwa wasanii wa hip hop kuanzisha hivi vitu. Ulikuwa Scotland. Scotland kuna utamaduni kama huu wa wasanii kudisiana disiana kwenye ngoma zao?
Kweli nisiwe mwongo, mimi muziki wa Scotland bado sijaufuatilia sana. Sijaufuatilia kwa sababu niko kule, lakini bado najitahidi kuendelea kusikiliza miziki yangu nayosikiliza kwa sababu ndio inanipa comfort ukiwa unatembea kwenye baridi, ukiwa wapi. Kwa hiyo miziki yao kukutana nao mara nyingi utakutana nayo labda kwenye afu sikizi radio pia. Kule unajua kuna wanasikiza sana radio kule, lakini pia unakuta kuna radio wanaita zile community radios ambazo labda sijui sehemu fulani wana radio yao, sehemu fulani radio ambayo ni broad ni BBC kule ndo wanasikiliza, lakini BBC na inazungumzia mambo mengi. Kwa hiyo kusema kweli siwezi kusema kama nimefuatilia muziki wao. Hata ukiniuliza msanii naye mjua kutoka Scotland sijui kama nitakwambia, labda mkubwa ambaye ni Adele sijui, lakini hao wengine sijui msanii fulani specific from Scotland, kwa sababu anafanya muziki tofauti na you have to pay attention na ni kujua muziki wao, kwenda kwenye club zao, kwenda kwenye matamasha hivyo. Yeah.
Sawa. Hii project inaenda mpaka lini?
Hapa bana tuko mpaka tarehe hapa mpaka Ijumaa I believe. Mpaka Ijumaa, lakini tutakuwa tuna kazi tofauti tofauti, activities tofauti tofauti. Kwa hiyo leo tuko hapa, kesho kutwa sijui tutaenda Bagamoyo, siku nyingine tunakuwa tunatembelea sehemu hivyo, lakini workshop specific naweza kusema iko hapa kwa hizo siku 5.
Neno moja kwa wasanii wenzako wa kike ambao pengine hawaoni hichi ambacho unakifanya.
Kila mtu ana maono yake. Yani siwezi kumlazimisha mimi mtu nachokiona na yeye akione. Kwa hiyo kila mtu ana maono yake, kila mtu ana namna ambapo anakitaka kitu. Kwa hiyo mimi kutoka kwenye moyo wangu hichi ndo nachokitaka nakifanyia kazi. Kwa hiyo naamini kuna watu wengine wanataka bwana mimi niwe performer mzuri, anakifanyia kazi. Kwa hiyo mimi naamini kwenye ndoto ya kila mtu.
Bwana, karibu Tanzania.
Nashukuru sana, asante.
Haina noma.